Mbosso nilikutana naye tena, nilimkimbia kwenye gari, ile gari lake, nimsubiri pale nje Wasafi nakumbuka. Unaona, nikamkimbia kwenye gari lake, alikuwa na dereva wake, nikamsimamisha pale. Nilipompiga mkono, kweli alivyokuwa Mungu, so Mungu Asumani akawa amesimama pale, akawa amenisikiliza, nikamwelezea moja mbili tatu, ila alikuwa kuna sehemu ambayo alikuwa anaenda yeye mwenyewe. Unaona? Nikawa nimepaki basi pale, akamwambia na mdogo wangu mimi moja mbili tatu hivi na hivi. Labda kama utanisubiri au siku nyingine kama tutaonana, ndo kama hivyo. Kweli Mungu alivyo mwema, nilikaa pale Wasafi, maana ilikuwa mida ya jioni jioni, nikakaa mpaka mida ya sijui nilikesha pale kama nilikesha pale mpaka asubuhi yake. Kuna bro akawa amenikuta pale anaingia pale ofisini Wasafi pale. Alipokuwa anaingia pale akawa kutoka jana kuona hapa mdogo wangu vipi? Na moja mbili tatu, ana mimi nikutana Mbosso ameniambia moja mbili tatu. Ya, kwa hiyo akawa amenielekeza kwake ni wapi Mbweni.
Mbweni.
Nikawa mpaka nimesha kufika Mbweni pale, nimeenda mara nyingi sana pale. Sema sometime naona naye ndio hivyo, hawezi kukupa nafasi ile ya moja kwa moja, ila yeye anakupa tu ushauri, mdogo wangu moja mbili tatu. Kama ufanya pambana pambana. Yeah.
Ulipomfuata cha kwanza ulimwambia kitu gani na yeye alipokeaje baada ya kumfuata kumuelezea mimi ni hivi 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 na hivi?
Mimi nakumbuka yani ni pale tu Wasafi nilipokutana naye pale ndo alinipa ushauri, ila pale nilikuwa tunakutana tu hivi yuko na emergency, mara labda anaenda hospitali, mara anakutana wadogo zake wale, kuna madirekta wake pale, sijui madansa nakutana nao ndugu zake pale. Yani mimi nimebahatika kuongea naye mara moja tu.